Hali gani mtazamaji wa Msasa Online popote pale ulipo, taarifa za majonzi zilizotufikia wakati huu kwenye dawati letu la habari zinaweza kuwa Malkia Elizabeth wa Uingereza amefariki dunia. Ni taarifa za simanzi kweli kweli ambazo zimepokelewa na majonzi mazito pande mbalimbali za dunia. Ni maumivu kwa kweli kumpoteza Malkia Elizabeth ambaye amefariki akiwa na umri wa takriban miaka 96. Mapema tulikuwa na taarifa kwamba wanafamilia wa karibu na Malkia Elizabeth wa pili wamekusanyika kwenye kasri ya Balmoral nchini Scotland baada ya afya malkia huyo kudhoofika na kupelekea madaktari wa malkia kupendekeza apewe usimamizi wa karibu wa matibabu. Sasa kufuatia tathmini ya leo ya asubuhi, hali ya kiafya ya malkia, madaktari walipendekeza abaki chini ya uangalizi wa karibu wa usimamizi wa matibabu, taarifa ambayo ilitolewa na ikulu ya Buckingham iliweza kueleza hivyo mapema hii leo. Sasa taarifa ambayo imeripotiwa na vituo mbalimbali ikiwemo kituo cha CNN muda huu ni kwamba Malkia Elizabeth amefariki. Malkia mwenye umri wa miaka 96 alilazimika kugairi mkutano wa mtandaoni uliopangwa na Waziri Mkuu Liz Truss, na tayari mwanamfalme Charles na Prince William waliitwa kwenye makazi ya Malkia kwa ajili ya kushughulikia hilo. Lakini sasa taarifa ndio hizo za majonzi kwamba Malkia Elizabeth ametutoka. Hii ni Msasa Online, tutaendelea kukupa taarifa zaidi kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tupo Facebook, Instagram, bila kusahau kule Twitter pamoja na TikTok. Subscribe kabisa ili uendelee kupata taarifa zetu kadri zitakavyotufikia. Mimi ni Godson Mbilinyi, mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.